Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Wa neno la Mungu katika Jumapili ya leo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neno la Mungu tunaokwenda kusikiliza limebeba mapenzi ya Bwana, na lazima ujue neno la Bwana linatuonyesha njia ambayo kila mwanadamu inapaswa atembee nayo. Haleluya! Nayo imebeba mapenzi ya Bwana. Biblia inazungumza katika kile kitabu cha Isaya ya kwamba njia za Bwana si sawasawa na njia za wanadamu, na mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo ya wanadamu. Tena anasema kama ilivyo mbali mbingu na nchi, ndivyo ambavyo mawazo yetu wanadamu yanatofautiana sana na mawazo ya Mungu. Unajua, ukitafakari ni kwamba hatukaribiani kabisa na huyu Mungu. Jinsi anavyowaza, Bwana Yesu asifiwe, ni tofauti na wewe unavyowaza kama mwanadamu. Njia ambazo Bwana anatamani tutembee ni tofauti na wewe unavyowaza, na maneno ya Bwana yamejaa mawazo yake. Ukitaka kujua mawazo ya Mungu, lisome neno la Bwana, utaona jinsi Mungu anavyomwazia mwanadamu. Haleluya! Ukitaka kuzijua njia ambazo Mungu anatembea ili na wewe upate kutembea, angalia jinsi ambavyo neno lake linazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lakini neno hili unaloliona limebeba mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6, ndipo ambapo Roho wa Bwana ametamani katika Jumapili ya leo tutafakari kwa mapana yale ambayo Bwana amekusudia. Soma Mwanzo 6, ufungue mstari wa 5. Tutatembea taratibu taratibu kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anatamani tuendelee kujifunza maneno haya. Biblia inasema katika Mwanzo 6 ule mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Biblia inasema katika ule mstari wa 8, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Kristo. Mambo mengi yanayotokea leo yanatokea yakiwa tayari yalikwisha kutokea miaka ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa ninasikiliza baadhi ya mambo ambayo yanatokea hata katika nchi yetu. Haleluya. Watu wakayafananisha na mambo yaliyotokea enzi za baba zetu na mababu zetu. Haleluya. Hata hili ninalokuambia tunalisoma mahali hapa, tunasoma wakati na majira ambayo Mungu alikuwa ameghadhibika kwa sababu ya uovu mwingi ambao umekuwepo duniani. Maana Biblia inasema wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, ukisoma 6:1, wana wa kike waliozaliwa kwao nao walipoongezeka, ndipo Biblia inasema Mungu aliona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, na wale Ile miungu, wana wa miungu walipoona mabinti ya wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Ndipo Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa ni miaka 120. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka mimi na wewe tutafakari mambo yanayotokea leo. Mambo yanayotokea leo ukiyatafakari na mambo yanayotokea wakati wa gharika yanafanana kabisa. Ukiyatafakari hata yale yaliyotokea wakati wa Sodoma na Gomora ni mambo ambayo yanafanana kabisa, ya kwamba Bwana akiangalia dunia anaona ya kuwa maovu ya mwanadamu yamekuwa ni makubwa, na kila kusudi analowaza ndani ya moyo wake ni baya tu siku zote. Na watu wengi wanafikiri ya kwamba dhambi ni mpaka utende, na wengine wanajitia moyo katika dhambi zingine wanazosema, wanasema hiyo nimesema tu, lakini sijatenda, sio dhambi. Na mwingine anajitia moyo kwa sababu ya mawazo anayowaza, anasema nimewaza tu lakini sio dhambi. Ninataka nikwambie kwamba Mungu atakapokuja kuhukumu, atahukumu yale utakayokuwa umeyanena, yale utakayokuwa umeyawaza ndani ya moyo wako, na yale ambayo utakuwa umeyatenda katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema yule amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini nafsini mwake. Na kilicho na thamani ndani ya mwili wa mwanadamu au katika mwanadamu ni nafsi. Biblia inasema itamsaidia nini mwanadamu kuupata ulimwengu wote huu na kuipoteza nafsi yake? Sasa kama kumwangalia mwanadamu mwanamke na kumtamani umezini nafsini mwako, hiyo nafsi iliyozini inaenda mbinguni au kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana nataka nikwambie uwe makini sana. Unaweza ukawa hujazini kwa maana ya kulala na mwanamke au na mwanaume, lakini wewe ni mtu ambaye ukiwaangalia wanaume, ukiwaangalia wanawake, ni mtu ambaye unawaka tamaa. Haleluya. Wewe tayari ndani ya nafsi yako umekwisha kutenda dhambi, na wewe umekwisha kuandaliwa chumba chako kule kuzimu pamoja na wazinzi wengine wote. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia jinsi ambavyo unawaza. Wakati mwingine umewazia watu wasiotenda mabaya, umewazalia mabaya. Wakati mwingine umetenda yaliyo maovu, na wakati mwingine watu wanalala usiku kama vile ambavyo tumekwisha kujulishwa. Usiku anatembea na mwanamke, yeye ni mwanaume au ni mwanaume anatembea na mwanamke, lakini anafikiri ya kwamba ule sio uzinifu, ule nao ni uzinifu kama uzinifu mwingine, unahitaji kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bali hapa Biblia inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Unawaza kusudi gani? Ni jambo ambalo mimi na wewe asubuhi ya leo ni lazima tutafakari. Kuna makusudi gani ambayo unayawaza? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri makusudi unayowaza ni makusudi mema au ni makusudi mabaya? Unawaza kufanya nini ukitoka hapa? Unawaza kufanya nini baada ya wiki inayoanza, mwezi ujao, kabla mwaka hujaisha? Yule mfanyakazi mwenzako, yule mfanyabiashara mwenzako, yule ndugu yako, yule jamaa yako, yule Mkristo mwenzako, unamwazia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kile ulichowaza na kukusudia, japo ni moyoni, bado si kizuri. Lazima ujue ya kwamba unahitaji kwenda mbele za Bwana na kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine ndani ya mioyo yao wamewashikilia watu, hawataki kuachilia, hawataki kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Wamepanga kutenda mambo mabaya, mambo ya visasi. Vyote hivi ni mambo uliyokusudia kuyatenda kwa ajili ya huyo ambaye unamwazia, lakini Bwana anakukusudia na kukumbusha leo, na ndiyo mapenzi yake ya kwamba kila ambaye ana mawazo na makusudi yasiyo mazuri juu ya jirani yake, juu ya ndugu yake, juu ya mfanyakazi, mfanyabiashara, juu ya mtu yote yule, lile kusudi lisilo jema ni machukizo na ni dhambi mbele za Bwana. Na hili ndilo lilomfanya Bwana akagairi, kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani akahuzunika moyoni. Ndipo Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi. Naye akasema, nikimfutilia mwanadamu ya kwamba na wanyama na wengine wote hawana maana, maana wote hao Bwana aliwaumba na kuwaleta duniani kwa sababu ya mwanadamu. Kwa maana Bwana anagairi ya kwamba nimemfanya. Unajua, ninataka nikuambie kitu kimoja. Kuna watu wako mahali hapa na wengine yamkini wanasikiliza, lakini kwa jinsi ambavyo maisha yao yapo na kwa jinsi ambavyo mambo yako yao wameyakusudia, Bwana Yesu asifiwe, na kwa jinsi ambavyo mioyo yao ipo, Bwana anagairi, kwa nini huyu mwanadamu nilimwacha akaishi duniani? Bwana anafika mahali kama sio neema iliyotangazwa duniani, yamkini ungekuwa haupo umeondolewa. Ni kwa sababu gani? Yale unayokusudia, yale unayofanya yamejaa kisasi, yamejaa kutokusamehe, yamejaa kuumiza na kuharibu kila kusudi jema la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi nyingi tunazozitenda sisi kama wanadamu zinaanza kwenye mawazo na hatimaye zinakwenda kwenye hatua ya utekelezaji. Na ndio maana Biblia inasema ukimchukia ndugu yako umekwisha kumua. Maana hakuna anayeanza kuua kwa kumpenda. Ni nani amempenda mtu akamuua? Bwana Yesu asifiwe. Soma maandiko yanasema, yoyote utakayemchukia umekwisha kumuua. Maana yake ni nini? Safari ya kumuua mtu inaanza katika kumchukia, na ukishamchukia unamkusudia mabaya, na ukishamchukia hautamzungumzia mema. Leo ukiona mtu anakuzungumzia mabaya, ni kwamba ndani yake imeanza kuwepo chuki. Na wakati mwingine yawezekana ukutenda mabaya juu yake, lakini kuna roho kama za wachawi tu ambazo zinasumbua. Mtu mmoja aliniambia wakati mwingine tu mtu anaweza katika vikao vya wachawi wakafika tu wakasema, bwana, kuna mtu yote anashauri na mtu. Akasema bwana, mchawi mmoja akaamka akasema, mimi nashauri na mtu. Shauri lako ni nini? Kuna mzee mmoja hapa anapita kunipakiza kwenye gari, lazima yule tumshughulikie mzee. Yaani kwa sababu tu umepita haujampa lifti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu zako mwenyewe tayari yeye amekusudia na amekuchukia na amekusudia mabaya. Na ndio maana Biblia inasema pasipo sababu ametutegea mitego. Yaani hakuna sababu yote. Na ndio maana watu hao wanaoweza kukuchukia, unaweza ukakuta mara nyingi ni miongoni kati ya watu ambao umetenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nimetenda mema lakini nimelipwa mabaya. Ni watu ambao wakati mwingine wewe mwenyewe uliwahi kuwekeza mema kwa ajili yao na ukategemea kwamba ungelipwa mema, lakini wamekuwazia na wamekusudia mabaya. Hiyo ni roho ya uuaji na roho ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema pamoja na kwamba walikuwepo watu waliokuwa na makusudi mabaya, waliokuwa na mawazo mabaya, waliowazia mabaya mpaka Mungu akagairi, lakini Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mimi na wewe, wakati dunia imejaa uharibifu, nakumbuka jana nilikuwa kwenye mida ya saa 8 usiku, nilikuwa ninatoka maeneo ya chuo, na nilipopita njiani nikakutana na binti mmoja, nikamwangalia yule binti alivyovaa na jinsi alivyo, nikaanza kuumia ndani ya moyo wangu, na nikaanza kuomba toba kwa ajili ya watu wote duniani ambao hawana shukrani mbele za Mungu. Maana Bwana alimfinyanga, akamuumba, akamweka duniani ili Bwana ajivunie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mwanadamu huyo amegeuka, amekuwa akisababisha maumivu makubwa na uchungu kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri aliopewa mwanamke umesababisha maumivu kwa Mungu. Mahali hapa anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike waliozaliwa nao, wana wa Mungu waliwaona mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Ina maana kadiri Mungu anavyoendelea kuwafanya wanadamu kuwa wazuri kwa muonekano, ndivyo ambavyo mwanadamu anautumia mwili wake kwa ajili ya uharibifu. Ndivyo ambavyo mwanadamu anamlipa Mungu mabaya badala ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesikia kuna nchi moja, sikumbuki vizuri, nimesikia imeweka utaratibu ya kwamba kila mwanaume aoe, lazima uoe zaidi ya wake watatu. Huyu ndio mwanadamu ambaye ameumbwa, anazitunga sheria. Na Biblia inasema moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa ni dalili za mwisho wa dunia ya kwamba serikali zitabadilisha sheria zao. Kama leo tunapoona sheria zinabadilishwa kwa lazima, watakuja kutokea marais wa ovyo kabisa, watakubaliana na sheria hizo. Leo sheria nilikuwa nasoma, kuna nchi karibuni 35 kama sikosei, sijaweka kumbukumbu vizuri, zimeridhia sheria ya ushoga. Bwana Yesu asifiwe. Wamebadilisha, na baadhi ya watu, baadhi ya nchi zimeridhia na kubadilisha kwamba mtu anaweza kumwoa hata baba yake, akaolewa na baba yake au akamuoa mama yake. Na baadhi ya nchi zimeridhia mwanaume au mtu anaweza kuoa mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi nchi ni nchi kubwa zinazoangalia sasa ni kumpa mwanadamu uhuru na haki ya kuwa na furaha. Lakini mimi ninataka uangalie ni nini ambacho Mungu anakiangalia kule juu mbinguni akimwona mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nchi zimepitisha sheria ya kwamba kijana yote au binti yote akifikisha miaka 10 anaweza akashiriki tendo la ndoa kadiri ambavyo yeye anajiona mwili wake unataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ukimwacha Mungu na ufahamu wako ukawa hauna Mungu, wanadamu wataanza kuwakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe. Unapoona leo wanadamu wanawakiana tamaa, mwanaume anamwakia tamaa mwanaume mwenzake, mwanamke anamwakia tamaa mwanamke mwenzake, ni kwa sababu wamemwacha Mungu katika fahamu zao. Wale ambao wamepata neema kama alivyopata Nuhu hawezi kujiunganisha na uharibifu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema japo uovu ulizidi katika dunia, japo uharibifu uliongezeka katika dunia, japo kila mtu aliyajaribia njia zake, lakini bado Mungu akitazama anamwona mtu anaitwa Nuhu. Naye Nuhu alikuwa Kwa ukamilifu, akapata neema machoni pa Bwana. Ukisoma ule mstari wa 11, dunia ikaharibika mbele za Mungu na dunia ikajaa dhuluma. Ninataka nizungumze kwa watu waliojaa neema. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika dunia tulionayo leo, wako watu ambao wamepata neema mbele za Bwana. Ninataka nirudie vizuri ili unielewe ya kwamba mimi na wewe kujiepusha na uovu wa dunia hii si nguvu tulizo nazo wala si uweza tulio nao, bali ni neema ya Mungu ya kutujalia sisi ili kujiepusha na kila uovu na dhambi za dunia hii. Na ndio maana hata dunia inapoharibika vipi, lazima Bwana anajisazia watu ambao wamepata neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni watu ambao hawakubali kuendana na mambo ya dunia. Hawa ni watu ambao hawakubali kuendana na taratibu ambazo dunia zimeamua kutembea nazo. Wenyewe wanang'ang'ania katika lile neno la Mungu. Biblia inatuonyesha, tulisoma wakati mmoja kwa habari ya mtu anayeitwa Mordekai. Sheria ilibadilishwa na mtu mmoja anaitwa Hamani alitakiwa awe anapigiwa magoti na watu wanasujudu mbele zake. Sheria iliwekwa na mfalme, na watu wote waliokuwa wakikaa katika mlango wa mfalme walipomwona huyu Hamani walisujudu wakapiga magoti mbele zake, lakini Mordekai alisimama wima. Hawa ndio watu waliojaa neema. Hawa ndio watu waliopata neema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao wako tayari kupoteza chochote, lakini wasimkosee Mungu. Hiyo ndiyo neema. Na neema haimaanishi ya kwamba utende dhambi alafu uje kutubu. Hapana. Neema ni ile inayosema ya kwamba unakataa kutenda dhambi. Maana neema yenyewe inatukataza sisi wanadamu kufanya ubaya, inatukataza kutenda dhambi. Watu wengi wanafikiri neema ni kitendo cha leo kutenda dhambi alafu kesho unakwenda kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni ile uliopewa wewe ya kusimama japo kuna mabaya, japo kuna uzinzi, japo kuna ulaji wa rushwa, lakini wenzako wanaweza wakagawana rushwa, wanaambia mimi sitaki rushwa, niko tayari nife masikini, lakini rushwa sikubali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika ule mstari wa 12, Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Lakini Bwana anaona ya kwamba Nuhu amepata neema. Wakati kila mwanadamu anajaribia njia yake, wakati kila mtu anajaribia njia yake, lakini yuko mtu mmoja katikati yetu bado anasema siwezi kuiharibu njia niliyopewa na Bwana kwa sababu ya mambo ya jinsi ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukisoma katika ule mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia hii. Watu wengi leo bado hawajui na bado hawajatambua, kwa sababu masikio yao hata uzungumze vipi yamefungwa. Kusikia wanasikia, lakini hawaelewi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutazama wanatazama kabisa, wana macho mawili kabisa, ukiwaangalia hivi wanatazama, lakini hawaoni, na mioyo yao ni migumu, hawataki kuipokea Injili. Na mwanadamu kadiri ambavyo dunia anaiharibika, wale Walio nje wanasema ya kwamba ndio imekaa vizuri. Sisi tulio ndani ya Kristo ndio tunaiona ya kwamba imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoona, unapopita eneo kama jana nilikuwa napita maeneo, ninakuta mabinti wamevaa nguo za ajabu na vijana wa kiume na watu kabisa, mababa wamekaa wanafanya mambo ya starehe, wenyewe wanasema dunia sasa ndio imenoga. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ndio imekaa vizuri, wanafurahia maisha. Lakini mimi na wewe, kwa sababu kutazama kwetu si kama wanavyotazama wao, kuona kwao si kama tunavyoona sisi. Sisi tunaona ya kwamba dunia imeharibika. Na wakati mwingine unapowatazama unawaonea huruma, unaambia Mungu achilia neema kwa ajili ya watu hawa ili wakujue. Na wengine ni watu ambao kwa namna ya dunia tunaweza kusema wamebarikiwa, ya kwamba wamepewa magari, wamepewa nyumba, wamepewa mali, ni watu wasomi, ni watu wana nafasi ndani ya serikali, au ni watu wenye biashara kubwa, lakini pamoja na hayo wanafanya mambo yaliyo machukizo mbele za Bwana. Lakini kwa sababu macho yao hayaoni na masikio yao hayasikii vyema, hawawezi kujitoa katika mitego hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani nikufundishe wakati huu ni kwamba wewe na mimi ni kweli tumejaa neema kama ambavyo Bwana anaiona dunia hii. Anapoangalia uharibifu na uovu, mimi na wewe tunaoingia kanisani na kumwabudu Bwana, ni kweli tumejaa neema ya kwamba tunajikimbiza sisi wenyewe na kutoka kwenye dhambi, au ni watu ambao tumejaa matendo ya kutenda dhambi ili kesho utubu? Kama unajiona ni mlokole ambaye unasubiri utende dhambi ili utubu, wewe haujajaa neema. Waliojaa neema ni watu ambao hawawezi kutenda dhambi, wanaikimbia dhambi, wanajiepusha na kutenda dhambi. Hawa ndio watu ambao hawawezi kuharibiwa pamoja na hii dunia. Biblia inasema Mungu anamwambia Nuhu, nitaiharibu dunia na wanadamu. Na ndio maana Biblia inasema yoyote anayependa dunia na mambo yaliyopo ndani ya dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuangamiza dunia na wale wote wanaoipenda dunia na wanaambatana na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo Bwana anamwambia Nuhu katika ule mstari wa 14 Mwanzo 6, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya vyombo ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hata mstari wa 22, ndivyo alivyofanya Nuhu sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wakati ule Nuhu aliambiwa aitengeneze safina na akapewa maelezo ya jinsi gani ya kutengeneza safina ili yeye apate kujiokoa na ile gharika itakayokuja kuikumba dunia yote na kuangamiza wote watendao uovu. Lakini mimi nataka nikwambie, Bwana leo ametoa maelekezo ya kwamba safina ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anataka uandae moyo wako ili ukapokee maagizo na maelekezo ya kufuata sheria na amri za Bwana, ili usije ukaangamizwa katika uovu wa dunia hii. Wakati ule kulikuwa hakuna wokovu mwingine zaidi ya kuingia katika safina. Lakini leo ninataka nikwambie hakuna wokovu mwingine wowote utakaoweza kuupata zaidi ya wewe kuwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye utii katika neno la Bwana, Moyo wenye unyenyekevu katika neno la Bwana, moyo ambao unatetemeka unaposikia neno la Bwana. Kuna watu mioyo yao imekwisha kwisha ganzi, yaani ukiwaambia habari ya neno la Bwana amewapa kuelekeza, hawa ndio ambao Bwana amewakusudia kuokoa. Biblia inaendelea kutuambia ya kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndani ya moyo wako ndipo zitokapo chemchemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Usimpe mtu moyo wako akauchezea, na akiuchezea atauharibu, na akiuharibu hautaweza kusimama. Leo kuna watu wengi mioyo yao imejaa maumivu. Kwa sababu gani? Waliachilia mioyo yao wakawapa watu badala ya kuilinda. Asilimia kubwa ya watu wanaoishi kwa maumivu leo, wanaoishi kwa majuto leo, wanaoishi kwa uchungu na shina la uchungu liko ndani ya mioyo yao, ni watu ambao hawakukubali kuilinda mioyo yao. Hebu niambie wewe mwenyewe kabisa, unamuona kijana anayekuja kukuchumbia, anasema binti nakupenda. Kijana mwenyewe amenyoa denge, amenyoa panki huyo. Hivi angalia basi huyo anayekuoa angalau afanane fanane kidogo na wale ambao wamekwisha kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaoa kijana anakuoa, anavaa zile jinsi siku hizo wanachana chana huko. Eti binti nimekupenda, nataka nije kuchumbia. Mimi akija kwangu naambia toka kabisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahali yako sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mjipange kweli mtakapokuja kuoa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaenda kukabidhi moyo wako kwa mtu ambaye hata akili yake ndani haiko smart. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu atakuumiza, na kama atakuumiza tena, akishakuumiza yeye ajali ataondoka zake, kwa sababu watu hawa ni watu waliojaa uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie ni kwamba safina ulionayo leo ni moyo wako ulionao. Kama unauachilia moyo wako uchezewe na kila mmoja, ya kwamba likija hili linapeperusha moyo wako, presha zinapanda. Likija hili moyo wako unapeperushwa, presha inashuka. Likija hili umeshalidaka, wewe ni mtu ambaye hautaweza kufikia mwisho mzuri katika wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe ni mtu ambaye hauko tayari kuyafuata maagizo na sheria ya Bwana, wewe hautafanana na Nuhu. Kama Nuhu asingefuata maelekezo ya kutengeneza safina, Bwana Yesu asifiwe, asingeokoka yeye na nyumba yake. Wale ambao bado hawataki kutengeneza mambo katika mioyo yao, hawataki kufuata sheria, kufuata maagizo wanayopewa na Mungu na neno la Mungu, wale ni sawasawa na Nuhu ambaye amekataa kutengeneza safina yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila hatua aliyokuwa akiifanya Mungu alimwambia, akampa maelekezo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba nisome na wewe kwa kifupi, japo nilikuwa sijakusudia, lakini namuona Roho wa Bwana ananiambia nisome. Bwana akamwambia, jifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Maelekezo hayo wewe binafsi unatakiwa uyafuate, kwa sababu ndivyo ambavyo Bwana ametaka wewe uokolewe. Kama ambavyo Bwana alitamani kuhakikisha kwamba Nuhu anapona yeye na familia yake, ni kwamba akamwambia ni lazima uende ukakate miti ya mvinje, na tena ni lazima Ukishatengeneza uifunike kwa lami. Usipofanya hivyo, maji yataingia ndani, utaangamia. Utakuwa ndani lakini utaangamia. Na ndio maana nataka nikwambie, wako wengi leo ndani ya kanisa lakini bado wamepangiwa kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wako ndani ya kanisa ni kwa sababu yale maelekezo na amri na sheria wanazopewa wanaziona kama mchezo. Wakati mwingine wengine wanasema hayo ni mtumishi tu mwenyewe, mchungaji ametunga. Wengine wanaweza kuambia hayo ni maono tu, hayo sijui ni nini, lakini hayo ni maelekezo. Bwana Yesu asifiwe, ili upate kuokolewa. Ukienda kwenye mstari ule wa 15, hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kazi ngumu, naiona Bwana amenipa kazi ngumu, mbona sheria hii ni ngumu, mbona maelekezo haya ni ngumu, lakini swali ni kwamba unataka kuokoka? Kama ni jibu unasema unataka kuokoka, tengeneza safina. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wakisema wataki kukusaidia wewe, kama umezamiria kutengeneza na kuokoka katika uovu ambao Bwana amekusudia, Bwana Yesu asifiwe, anakuambia tengeneza hiyo safina, mikono hiyo miote. Unajua wakati mwingine mengi tunayosoma darasani ni mambo ambayo Mungu ameshajua. Bwana alijua ya kwamba ukitengeneza urefu huu ili chombo ndio linaweza kuelea. Sasa wewe tengeneza kwa vipimo vyako, kwa vipimo unavyofanya wewe, unalikuta lisafina kweli lipo, lakini si vipimo vile ambavyo Bwana amevikusudia. Tatizo litakalotokea ni nini? Litazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana watu wengi wakati ule wakwambia nenda feri kashangaa, meli inaelea, lakini ukiweka shilingi hivi inazama. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni hesabu ambazo wanadamu wanajifunza kutoka kwa Mungu. Maana Bwana anamwambia tengeneza urefu huo. Urefu huo ndio Bwana anajua ya kwamba wale wanaotakiwa kuingia humo wote wataingia, na wakiingia bado chombo kitaelea. Lakini wewe kwa sababu ya substandard zako unajitengenezea viwango vyako mwenyewe, unasema hapana, hii Bwana Mungu ni mwenye rehema, Bwana anaweza akakubali hata nikitengeneza kwa namna hii. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi leo wameambiwa fanya hiki ndivyo Bwana anavyokusudiwa, wakajitengenezea sheria zao, wakajitengenezea viwango vyao. Bwana ni mtakatifu, hawezi kwenda chini ya kiwango alichokiweka. Bwana Yesu asifiwe. Aidha ni mawili tu, uangamie au upotee kabisa. Mimi ninachotaka nikwambie, usiweke viwango vyako. Nuhu alipewa viwango vya kuifanya ile kazi, akapewa maelekezo ili aweze kuokoka. Mimi na wewe leo tunachokwenda kukisubiri ni kuangamizwa kwa dunia, kwa sababu dunia leo ya sasa imewekwa akiba kwa ajili ya moto. Na mimi na wewe bado tunayo maelekezo ambayo Bwana anatupa. Anaendelea kusema katika ule mstari wa 16, uifanyie safina mwangaza umalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu, kilichoko duniani kitakufa. Tunapoambia watu wajitenge na kila uovu wa kila namna ya dunia hii, bado kuna watu wanasema huu sio uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati mwingine wanajitafutia viustandadi vyao, wanasema ya kwamba Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Mimi nataka nikuulize, wakati Mungu anamtuma Yesu aje duniani kuokoa ulimwengu, alitoa roho, alitoa mwili? Kama Mungu alimtuma mwanaye pekee aje kutukomboa kwa kutoa mwili wake, na leo tunashiriki sakramenti ya meza ya Bwana, tulikula mwili na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe, ili tukombolewe. Yawezekanaje mwili wako usiwe na thamani kwa ajili ya ukombozi wako mwenyewe? Je, ina maana kwamba Yesu angekuwa ni mzinzi, angekuwa ni mwovu, angekuwa ni mbea, bado tungepata wokovu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unataka kuniambia hivyo? Maana ndivyo viwango tulivyojiwekea sisi, tungesema ya kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ni kwa sababu tulikombolewa kwa roho ya Yesu na tukombolewa kwa mwili wa Yesu. Kilichokufa pale msalabani, kilichosulubiwa na kuteswa, akikuwa roho, kilikuwa ni kitu chenye mwili, damu na nyama ziliteseka. Alimwaga damu yake pale msalabani. Lakini wewe kwa kuipenda dunia unatamani mwili wako upate kuipendeza dunia na ukufurahishe wewe, basi ndio maana unajitengenezea vistandadi vyako ukisema. Na ndio maana leo ukiwaambia watu ya kwamba mwanamke kuvaa suruali ni dhambi, wanakuambia hiyo imeandikwa wapi? Ukionyesha maelekezo wanakuambia hamna kitu kama hicho. Wanatengeneza standard zao. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kushusha standard za kukomboa mwanadamu kwa sababu wewe umejitengenezea standard zako. Niliwahi kuambia wakati mmoja, nadhani sijui kama hapa kwenye ibada au ilikuwa ni kwenye mkesha, nikwambia habari ya mtu mmoja ambaye ni mtoto, alikuwa na miaka kama 9 kama 10. Mtoto yule ambaye alikwenda kuzimu kwa sababu ya kuiba, kwa sababu ya wizi. Tena aliiba mara moja tu. Mtoto yule alipokutwa kule kuzimu pamoja na mtumishi wa Mungu Michael Sambo aliyetembelea kuzimu kwa uwezo wa Yesu Kristo, akamwona mtoto yule ametoka. Alipotoka Yesu akamwangalia mtoto yule, na yule mtumishi Sambo akamwangalia mtoto yule, akamwonea huruma. Mtoto yule analia akimwomba Yesu amsamehe. Na mtumishi yule akamwambia Yesu, naomba umsamehe mtoto huyo. Yesu akakataa. Akalia tena yule mtoto, na yule mtumishi akamwambia Yesu, ninaomba umsamehe mtoto huyu. Yesu naye akaanza kulia. Na hii inaonyesha kwamba Yesu hafurahii kumwona mwanadamu anakwenda kuzimu anateketea. Alipoanza kulia, Yesu akamwambia mtumishi wake Sambo, akamwambia, mimi si kama mwanadamu, mimi ni Mungu. Viwango vyangu na neno langu halitatenguka. Ya kwamba wapo duniani unapaswa kuishi maisha matakatifu na kuepuka na dhambi. Ukishakufa kuna tena toba. Mtoto huyu nilimpa muda mwingi wa miaka aliyoishi. Inawezekana una miaka 30 zaidi yule mtoto. Haleluya. Inawezekana una miaka 10 zaidi yule mtoto. Inawezekana una miaka mingapi, lakini yeye kwa kadiri ambavyo Mungu alikuwa amempangia kuishi hapa duniani, miaka 10 ilikuwa inatosha. Alisikia Injili, akajua habari ya dhambi, lakini hakutaka kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema siwezi kubadilisha neno. Mimi si kama mwanadamu ambaye hubadilika kutokana na mazingira. Mimi ni Mungu. Na ghafla yule mtoto akavutwa na nguvu, akaingia kwenye moto, akaendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka kutengeneza maisha yetu, tutengeneze sasa, maana wakati utafika ambao hatutaweza kutengeneza tena. Unaweza ukawa unasoma habari ya safina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasoma habari ya safina ukafikiri safina ni kitu kidogo, lakini angalia kazi iliyofanyika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yeye na mke wake.
Wale waliowaposa au walioolewa na watoto wake ndio wanaifanya ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Waingie porini wakakate mivinje, wailete, waanze kuijenga, watafute na lami, waanze kuitengeneza, kuipaka ndani na nje. Na ile safina ina ghorofa tatu. Ina maana kuna mara ya kwanza, kuna ghorofa ya pili na ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Imegawanyika hivyo, waitengeneze katika urefu na vipimo vile vinavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kila utakayemwambia atakwambia wewe umekuwa mwewe tu. Leo mabinti wengi na kina dada wengi ambao leo wanaamua kuitengeneza safina yao, wanapoambiwa usisuke, lazima wanaambiwa huko nyewe mmechanganyikiwa, hamko vizuri. Yaani usisuke, unaambiwa usivae suruali, atakwambia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanakuambia usivae vimini, hakuelewi. Lakini wewe utaonekana mwenda wazimu, tena utaonekana una maana, lakini mbele za Mungu wewe ni mtu wa thamani, na Mungu anapoiangalia dunia anakuona na wewe ni mtu uliyepata neema katika kizazi hiki kama ambavyo alipata Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika ule Mwanzo 7 ule mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Ninataka nikwambie ndugu yangu, kuingia mbinguni sio rahisi, sio rahisi. Na ndio maana Biblia inatuonyesha hata tuliposoma masomo yaliyopita, yule tajiri aliyemkimbilia Yesu, tena ni tajiri kijana, akamuuliza Yesu, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme wa mbinguni? Maana alikuwa anataka kwenda kupata ufalme wa mbinguni. Yesu akamuuliza, kwa nini kuniita mimi mwema kwanza? Akamwambia, unazijua amri? Akasema, ndio nazijua toka utoto wangu. Akasema, asante. Akamwambia, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hizo nimezishika toka utoto wangu. Yesu akamtazama akampenda, akasema, ukitaka uwe mkamilifu umepungukiwa na neno. Mali unazo nyingi, lakini mbele yako wako maskini wengi. Kaziuze basi uwape maskini, utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo mtoto wangu nifuate. Alikuja mbio, aliondoka na mikono ameweka nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja mbio akitaka kujua afanye jambo gani jema. Tena amesema afanye jambo gani jema ili apate kurithi ufalme wa mbinguni. Alipoambiwa jambo lenyewe jema na utakiwa kulifanya ili apate ufalme wa mbinguni, akaondoka. Sio rahisi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ndipo Yesu akawaambia ni jinsi gani itakavyokuwa ngumu kwa tajiri wale wanaotegemea mali watakapokuwa ni ngumu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kama ilivyo shida kwa ngamia kupita katika tundu la sindano. Nataka mimi na wewe tuelekeze macho yetu katika kile kitabu cha Luka 13 mstari ule wa 22, ndiko ambapo Bwana ametamani tuendelee kujifunza maneno haya ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake ya kwenda Yerusalemu. Mtu huyu ambaye anaitwa Yesu Mwokozi wa ulimwengu alikuwa akipita katika miji na vijiji na akifundisha habari za wokovu, na katika safari hiyo alikuwa anaelekea Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza swali Yesu, je, Bwana, wanaookolewa ni wachache? Akawaambia. Yesu akamwambia yule mtu, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nakwambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama Na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni ninyi nyote mliofanya wafanya udhalimu. Inayotaka mimi na wewe tuendelee kutafakari ni katika ule mstari wa 23 na 24. Huyo mtu alimuuliza Yesu, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Yesu alichomwambia na ambacho anakwambia na wewe, anasema, mwanangu, jitahidi, jitahidi sana kuingia katika mlango ulio mwembamba. Ninarudia tena, ninasema jitahidi sana kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Maana yake nini? Hata sasa wanaotaka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni ni wengi sana. Haleluya! Wengi wanataka kuingia. Mimi na wewe tunataka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ukienda makanisa yamejaa, watu wanataka kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu anawaambia na anakwambia wewe na mimi, jitahidi ndugu yangu kuingia katika ule mlango mwembamba, maana ni wengi watakaotaka kuingia lakini wasiweze. Ina maana ni wengi wanataka. Tatizo lililopo ni moja, ni kwamba unataka lakini haujitahidi. Na ndio maana Yesu anawaambia jitahidi, maana si kule kutaka tu ndiko kutakuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Jitahidi kuzishika amri na sheria za Bwana. Jitahidi kujitenga na uovu wa dunia hii. Jitahidi kuhakikisha kwamba wewe ni mtu wa toba. Jitahidi kuwa ni mtu mwenye maombi na kusoma neno. Bwana anamwambia jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi hata leo wamejaza makanisa, wanaitwa walokole, lakini watakaookolewa ni wachache sana, maana ndani yao hakuna jitihada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi hawana jitihada, na wengi wao, si wote waliojaliwa kulishika neno. Nilikwambia habari ya tajiri yule ambaye alishindwa, lakini nikakwambia pia Jumapili iliyopita tajiri yule mwingine ambaye yeye hata kabla ya kuambiwa tayari moyoni mwake akajiona ya kwamba anastahili kufanya hivi. Ukiona mnashindana na mtu kwa habari ya kuacha dhambi, achana naye, atakuingiza kwenye makwazo. Inawezekana ni miongoni kati ya watu waliokwisha kuandikiwa kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usishindane na mtu muovu. Ukiona mtu anazidi kushindana, wanaookoka wanaokwenda mbinguni, kabla ya kuambiwa tayari wanaanza kulitii lile neno. Yaani kile kitendo tu cha kukutana na Yesu. Zakayo alipokutana na Yesu, yule tajiri tena mtoza ushuru akamwambia Yesu, sikiliza, nusu ya mali yangu yote ninawapa maskini. Tena kama yuko mtu yote ambaye nimemdhulumu nitamlipa mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Angalia na yule tajiri mwingine ambaye yeye kakimbia kwa Yesu. Yesu, nifanye jambo gani jema ili nipate kurithi ufalme wa Mungu? Kauze mali zako wape maskini. Huyo kaondoka. Watu wanaokutana na Yesu ni watu ambao ni wapole, ni wanyenyekevu, ni watii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako tayari kuchungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hawajui waliopewa mamlaka ya kuchunga waliopo duniani ni wachungaji na watumishi wa Mungu. Na ndio maana Yesu anamwambia Simoni Petro, anipenda? Akasema nakupenda. Anamwambia chunga kondoo wangu. Ina maana anayechunga si Yesu. Yeye ni mchungaji mwema. Haleluya. Tena ni mchungaji ambaye amekwisha kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ina maana hawa wasiotoa uhai wao, wachungaji wengine watawachunga ili watu waende kufikia kazi ya msalaba wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Watawachunga watu waifikie ile kweli ya Kristo. Anamuuliza tena Simoni Petro, anipenda? Akasema nakupenda. Akasema lisha kondoo wangu. Akasema lisha kondoo wangu. Ni neno gani unaolishwa kanisani? Ni neno gani ambalo ukifika kanisani unalishwa na yule mchungaji? Je, ni mchungaji wa namna ya kukupeleka mbinguni au ni mchungaji ambaye kwenye madhabahu, wengine ndani ya madhabahu ya Mungu wamegeuza wanafanya siasa? Hivi ukiniambia habari ya siasa, ni nani asiyejua? Wanasiasa wengi waliobobea wako huko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa madhabahuni tuzungumze habari ya wokovu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Habari ni jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Lakini tukigeuza ya kwamba madhabahu za Mungu ziwe ndio sehemu ya kuzungumza mambo ya siasa, tunapoteza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Madhabahu sio sehemu ya kuchekesha watu watoke mbavu zinauma kwa ajili ya kucheka. Mimi nataka mtu yeye ni mwenye dhambi, anahitaji neema tu na kuachana dhambi. Ndio kazi ya madhabahu, kuwavuta watu waje kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema, ndipo katika ule Mwanzo 7 mstari wa 22, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwa katika nchi kavu. Ninataka nizungumze na wewe ya kwamba huwezi kuingia mbinguni pasipo kujitahidi. Mimi kuna watu ndani ya kanisa kwa jinsi wanavyojitahidi, nina uhakika kabisa wakiendelea hivyo wataenda mbinguni. Kuna baadhi ya watu wamekuja katika wokovu wana moto, lakini ukiwaangalia leo moto umezima kabisa. Hawana nguvu ya maombi, hawana nguvu ya kusoma neno, hawana nguvu ya kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa namna hiyo, shetani ameiondoa ile jitihada yao. Anasema hii jitihada akiendelea nayo hivi, huyu ataurithi ufalme wa mbinguni. Ameondoa nguvu ya neno, ameondoa neno ya maombi, baada ya kujaza maneno, amemjaza, baada ya kujaza neno la Mungu amemjaza maneno. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisani ni sehemu mbaya sana kuliko unavyofikiri. Ndiyo sehemu ambayo shetani anafanya kazi kwa nguvu kuliko eneo lote. Usizani kwamba sehemu ya kanisani ni salama, kwa sababu wale walio nje wameshapatwa. Shetani anawekeza kanisani ili kuangamiza walio kanisani, maana hawa wataponyoka. Kwa hiyo ndio maana Yesu anawaambia, ninawatuma katikati ya mbwa mwitu. Kuweni makini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuweni makini. Unaweza ukaja kanisani, badala ya kujazwa neno ukajazwa maneno. Na nguvu ya neno, neno uwaga linakupa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maneno uwaga yanavunja nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wengi wanaokuja makanisani wakishajazwa maneno, sio neno, nguvu ya Roho inakufa. Utaona maombi poa, neno hakuna, anakuwa ni mtu wa kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unajazwa neno ndani yako, kila siku neno linakuisha. Neno limejaa mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni yapi? Ni kukutia nguvu na juhudi katika kulitenda kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Ninataka nikuulize, moyo wako ni safina nzuri ambayo inaweza kukupeleka mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ujijibu mwenyewe, uwe shahidi mkweli, maana najua hakuna mtu anaweza kuiongopea nafsi yake. Moyo wako ulionao ni kweli ni moyo ambao ni safina nzuri itakao kupeleka mbinguni. Leo wengi hatuwaoni kwenye mkesha, leo hatuoni kwenye Bible study, leo wengine hata kanisani hawaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wamejaa maneno badala ya neno. Angalia unapokwenda utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anakukumbusha tena ya kwamba rudi ulipoenda sio sehemu sahihi.